Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kasi kwa kimbunga cha ajabu tunakwenda kushinda. Kama huyo alokimbia tarehe 8 Tabora United naona tarehe 2 naye mwenyewe anakwenda kukimbia uwanjani, kwa sababu tarehe 8 kuna timu ilikimbia. Mwisho wa siku sasa hivi wanaomba, wanakwambia sio, wanaomba hekima, hekima hatutaki. Kwa hiyo kama mtu alikimbia tarehe 8, sasa Tabora naona tarehe 2 na mwenyewe anakwenda kukimbia na kukimbiza timu uwanjani. Niwaambie mashabiki wa Yanga wasiwe na hofu, kikosi kipo imara. Leo tumemaliza mchezo wetu wa FA, kwa hiyo kuanzia kesho timu inaanza kuondoka kumfuata Tabora United. Sisi hatubabaiki hata kidogo. Tabora shukuru, yana shukuru kwanza siku tukuta tunapitia kwenye tanuri la moto. Sasa tumeshakaa imara na ligi tunazidi kuikata utepe. Yanga tusiweweseke, tusisikilize kelele za yule Christina Mwagala. Tarehe 2 kisasi lazima kilipwe. Wanakuambia takipata cha mtema kuni. Mtema kuni alikula nini mpaka kaza kutema kuni? Tukutane tarehe 2. Hakika kisasi lazima kilipwe. Salinipa bajaji pale, alinipa goli 3. Maana bajaji tukachomwa tairi moja. Sasa hiyo tarehe 2 naona kuna gari na kuna goli kama 8 hivi. Maana nikiwa zoom wale Tabora wale mpaka sasa hivi nikiwa huku Dar es Salaam kila nikiwa zoom hivi naona kama kuna goli 8 hivi. Yaani kiukweli kabisa na hasira na wale viumbe. Yaani tarehe 8 naomba wana Yanga tuvamie mji wa Tabora kwa kasi ajabu. Kama jezi inavyosema daima mbele nyuma mwiko. Mzungu hapa anadumbukiza Kiingereza kwako anakuambia no street not sorry, hakuna kurudi nyuma, twendeni kwa wingi. Tukamuulize pointi 3 tulibebaje kwa Benja ilikuwa Chamanze. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, mechi ile imeisha, tunakwenda kuchukua pointi 3. Yule Christina Mwagala, labda nimtolee mfano. Unajua siku zote yule simuona anaongea sana, yule ana dalili zote za kufa. Siku moja nilienda hospitalini Muhimbili, nikamkuta kuna mgonjwa anaomba cheti cha kuondoka, anasema kashapona. Daktari nesi akamwita daktari aje amkague yule mgonjwa kama kashapona mara. Daktari alipomwangalia yule mgonjwa akamwambia huyu muda wote anakufa, na kweli daktari anageuza koti, anakuja kumwangalia tena, mgonjwa kafa. Kwa hiyo yule Tabora kurukaruka kule, huyu ana dalili zote za kufa. Tarehe 2 ndo atatueleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote, suruali na maana zioni. Tarehe 2 ni mauaji ya halaiki, tunakwenda kumshushia tsunami pale pale kwenye uwanja wa Asali Mwinyi Tabora. Hakika kisasi lazima kilipwe. Tunafanya convoy, mashabiki tuko vizuri, tumejiandaa, tunavamia kwa kasi na kimbunga cha ajabu, tsunami lazima tuipeleke pale Tabora. Hakika tena bado na mawazo, juzi ametoka kutolewa na wale nani wale jana ametoka kutolewa na Kaseja. Maana Kaseja yule alikuwa ni goalkeeper zamani, mwisho siku ameenda kutolewa mpaka na Kaseja. Kwa hiyo yule bado anaweweseka na iwaza Yanga, kwa sababu anaona kabisa moto ambao unakwenda kumpelekea. Yani yule kama nilivyokueleza atajuta kumkaba muuza visu. Tabora itakuwa njano kijani. Naomba wana Yanga wote mkoa wa Tabora na mikoa karibu tukutane kwenye uwanja wa Asali Mwinyi. Asikimbize timu tu kama mtoto wa Modi, maana mtoto wa Modi akiona daima mbele nyuma mwiko analala nyoya. Kwa hiyo sasa Tabora United tarehe 2 naomba niletee kina Makambo ambao walikuwa wachezaji wangu wa zamani pamoja na wale Yakubasoni, naomba niletee pale pale kwenye uwanja wa Asali Mwinyi, nende nikamuonyeshe kwamba kila mmoja alishinda nyumbani kwake. Sasa mimi hapa ninifunga, sasa na mimi naenda kuchukua pointi 3. Hakika hii ni mechi ya kisasi, lazima afe. Tabora United ni nani bwana wewe, anatutisha sisi. Wana Yanga tukutane Tabora kwa wingi. Huyu mnamuona ni shemeji yenu. Uwa hili jamani.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.